Ndassa ni miongoni mwa wabunge wakongwe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametumikia wananchi wa jimbo la Sumve kwa vipindi vitano mfululizo. Taarifa za kifo chake zimewasikitisha wabunge pamoja na watu mbalimbali mara baada ya Spika Ndugai kutangaza kifo chake bungeni jijini Dodoma.
Limepatwa na msiba mwingine mkubwa wa kuondokewa na mbunge mwenzetu, mbunge wa jimbo la Sumve kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo tarehe 29 Aprili 2020 hapa jijini Dodoma. Waheshimiwa wabunge, kufuatia msiba huo tulioupata, taratibu mbalimbali za mazishi zimeanza kufanyika kwa mawasiliano kati ya ofisi yetu ya Bunge pamoja na familia ya marehemu na upande wa serikali. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 152 ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kwa siku ya leo hatutaendelea na kikao cha Bunge. Badala yake tutakuwa na maombolezo ya msiba wa mwenzetu.
Kufuatia msiba huo, Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na wananchi wa jimbo la Sumve mkoani Mwanza. Rais Magufuli amesema amesikitishwa na taarifa za kifo cha ghafla cha Ndassa na anakumbuka walianza pamoja ubunge mwaka 1995. Wakati huo Dr. Magufuli akiwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki ambalo kwa sasa linaitwa jimbo la Chato. Baadhi ya wabunge wakaeleza namna ambavyo watamkumbuka marehemu Richard Ndassa.
Ndassa ameingia mwaka 95. Sawa. Kwa hiyo tumekuwa naye bungeni mpaka sasa ametotoka. Kwa hiyo ana muda mrefu, ana miaka 25 bungeni. Alikuwa ni mtu ambaye anachangia hoja mbalimbali katika bunge. Ni mtu ambaye alipendwa sana waheshimiwa wa bunge.
Mimi nimelipokea kwa mshtuko mkubwa kwa sababu ni juzi tu tulikuwa na Mheshimiwa Ndassa akiwa anachangia bungeni. Lakini si hilo tu sasa, mimi nitamkumbuka sana Ndassa na ndio maana nimepata mshtuko kwa sababu alikuwa anatetea sana kilimo cha pamba na wakulima wa pamba. Siku zote mimi nikikutana na Ndassa, salamu zetu ni mdudu anayeua, dawa inayoua wadudu wa pamba ipo.
Nacho Chama cha Mapinduzi mkoani Mwanza kimesema kimepoteza nguzo muhimu katika mikakati yake ya chama.
Tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa 2020-25, alipata nafasi ya kuteuliwa kuwa miongoni mwa wabunge wanaokwenda kukiwakilisha chama katika kuandaa ilani ya 2020-2025. Moja kati ya mambo ambayo alikuwa anasisitiza yale tuliyojiwekea kwamba mkoa wa Mwanza baadhi ya mambo yaonekane katika ilani hii ya 2020-2025. Na sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mwanza kwa ujumla na viunga vyake tutaendelea kumlilia na kumkumbuka na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Yeye leo kachukuliwa, sisi tuko nyuma yake.
Vikao vya bunge vinatarajia kuendelea hapo kesho majira ya saa 8 mchana ambapo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itawasilisha hotuba ya makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Na basi tuangazie wasifu wa mbunge Richard Ndassa. Alizaliwa mwaka 1959 Machi 21 na kifo chake leo asubuhi. Mwaka 1970 mpaka 76 alisoma shule ya msingi Nyashana, 77 mpaka 80 sekondari Buluba, 85 mpaka 86 stashahada ya uandishi wa habari TSJ na akapata pia shahada ya uhasibu. Mwaka 1982 mpaka 1995 alikuwa meneja mauzo wa gazeti la Mfanyakazi lilokuwa linamilikiwa na Jumuiya ya Wafanyakazi Tanzania JUWATA, na mpaka 1995 mpaka umauti unamkuta alikuwa ni mbunge wa Sumve kule Mwanza.